Karibu mwanafunzi, karibu sana. Leo tunasoma kuhusu shamirisho. Shamirisho. Ninaamini kwamba umesikia neno shamirisho hasa iwapo umesoma kidato cha pili, cha tatu au hata cha nne. Manake wengine hufunzwa mapema mada hii. Aha, basi shamirisho ni nini? Tuseme kwanza maana yake. Shamirisho ni sehemu ya sentensi inayoonyesha kitendwa, kitendewa au kifaa kilichotumika kutenda kitendo. Hii ina maana kwamba tuna shamirisho mbalimbali, shamirisho za aina tatu mwanafunzi. Shamirisho ya kwanza ni shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi, eh? Na hii ni nomino ambayo inaathirika moja kwa moja na kitendo kinachotendwa. Yaani ndiyo nomino inayotendwa hasa ndiyo inayopokea kitendo. Kwa mfano hapa nikikwambia meza ilipigwa na mwalimu. Meza ilipigwa na mwalimu. Hapa meza ndiyo inayoathirika, ndiyo inayopokea kitendo hasa, eh? Kwa hivyo meza inakuwa ni shamirisho kipozi katika sentensi yetu hii. Tukisema tena soda imenywewa na mwalimu. Soda imenywewa na nani? Na mwalimu. Basi ni nini ambacho kimenywewa? Nini ambacho kimetendwa? Kule kunywewa kumetendwa kwa nomino gani? Soda hasa. Kweli umepata, eh? Hiyo ndiyo shamirisho kipozi. Tuangazie sasa shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo ni nini? Ni nomino ambayo inaathirika na kitendo kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Yaani ile nomino inatendewa. Kitendo kinapotendwa, kinatendwa kufaidisha ama kuathiri nomino nyingine. Kwa mfano tukisema Mwenda alimlimia shamba mamake. Mwenda alimlimia shamba mamake. Nani aliyelima? Mwenda. Huyo mtendaji sio shamirisho wakati wowote. Kwa hivyo shamirisho naanza kutafuta kitendwa, kitendewa ama kifaa. Sawa sawa. Mwenda alimlimia shamba mamake. Nionyeshe hapa shamirisho ni gani? Kitendwa. Nini ambacho kililimwa moja kwa moja? Shamba. Naam. Kwa hivyo shamba inakuwa ni shamirisho kipozi. Asante, umepata. Aliyetendewa, aliyefaidishwa na kitendo hiki cha mtu mwingine ni nani? Ah, naam, ni mamake. Ile nomino mamake hapo ndiyo shamirisho kitondo. Ninapenda unavyofuatilia kwa makini. Na je, ukiongeza useme hivi? Mwenda alimlimia shamba mamake kwa trekta kubwa. Mwenda alimlimia shamba mamake kwa trekta kubwa. Ehe, tumeongeza moja. Shamba inasalia kuwa shamirisho kipozi hapa. Mamake ndiye shamirisho kitondo, manake anatendewa, labda ameketi tu anatendewa. Eh? Kisha shamirisho ala, kifaa kilichotumika. Vizuri tu. Trekta kubwa ndiyo shamirisho ala. Usiongeze ile kwa mwanafunzi. Ile kwa ni neno aina tofauti. Tunasema kile kifaa moja kwa moja. Na swali hili hutokea sana hasa katika mitihani ya kidato cha tatu, cha nne na hata mtihani wa mwisho kabisa. Halikosi hili. Kwa hivyo ni alama za bwerere ushaona, eh? Asante sana, eh? Asante. Tena ningependa kukuambia hivi kwamba wakati mwingine shamirisho zinaweza kuwa ni viambishi tu. Kwa mfano tukisema ameninunulia mkate kwa shilingi 50. Ameninunulia mkate kwa shilingi 50. Onyesha hapo shamirisho kipozi. Kipozi kitendo, nini ambacho kimenunuliwa? Si ni mkate. Usemavyo naam umepata. Kwa hivyo mkate ndiyo shamirisho kipozi. Asante. Na je, ni nini ambacho Tumika kununua mkate. Hiyo itakuwa ni shamirisho ala, eh? Shilingi 50. Shukran. Ni nani aliyenunuliwa mkate? Aliyefaidika kwa kule kununuliwa kwa mkate ni nani? Mimi, naam. Kwa sababu kitendo kinasema ama sentensi inasema ameni nunulia mkate. Kwa hivyo hicho kiambishi ni ndicho shamirisho kipozi. Maanake ni inarejelea mtendewa kwa nafsi ya kwanza umoja. Asante sana, eh? Kila laheri katika mtihani wako. Shukran.